Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'atihi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wal atham allati amiltuha fi sirri wal ananiya fi al-layli wan nahar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu al-wahidul qahhar القدوس السلام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد العرب والعجم، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما عاقب الليالي والأيام. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، إلى آخر الآية. وقال أيضا جل شانه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الدين نصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola yule ambaye kwa uwezo wake ndiye alitukutanisha kwa mara ya mwisho katika jalasa yetu kama hini, na vile vile kwa uwezo wake pia ametukutanisha tena leo kwa mara nyingine katika jalasa kama hii, kama ilivyokuwa kawaida ndani ya Maisha Khairat. Vile vile nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutafaulu. Mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tuipate ile ambayo kwamba ndiyo hadafi katika akili na moyo wa kila muumini au kila Muislamu au kila yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu wa kadhalika anamwamini na Bwana Mtume na anamfuata namna anavyoweza yeye mwenyewe na namna anavyotaka afuatwe Mtume kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna ilivyoagiziwa. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna Allaha tabaraka wa Ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu alotukuka, arsala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amemtuma bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie, bilhuda wa dinil haq, kwa uongofu ama kwa kuja kutuongoza juu ya dini iliyokuwa ya haki, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, ili ajadhihirishe dini nzima namna ilivyo na namna vile ambavyo kwamba inatakikana watu waishi, hata kama mji ule, hata kama watachukia watu washirikina, hata kama mshirikina atachukia, basi hakuna shaka ndo hivyo hivyo ambavyo kwamba ametumwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, kuja kutuedhea maneno kama hayo. Bashiran, awe mbashiriaji kutueleza kwamba pepo ipo, wanadhiran, na mwonyaji aje atuonye kutueleza kwamba moto wa Allah ama adhaba za Allah zipo, kuwaeleza binadamu wote. Fa hakika ama kwa uhakika ama basi kwa hakika ni kwamba Bwana Mtume rehma na amani zifikie, maneno haya ameyafikisha, na hakuna hata sehemu moja ambayo kwamba ilikuwa ni aizungumze pengine akaiwacha kwa kutuhini ama akaiacha labda kivyovyote Akijisikia asitueleze, bali Bwana Mtume rehma na amani zifikie ametueleza kinaga ubaga. Wa anzala alaihi qawluhu ta'ala, na baada Allah subhanahu wa ta'ala kutuonyesha kupitia kwa mtume kwamba hili linafaa na lile halifai, mnatakikana mfuate hivi, muachane na hivi, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha kauli yake akisema, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin, hakika yeye Mwenyezi Mungu anawapenda wale wanaomba toba kwake, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale watu ambao kwamba wanapenda kujitahirisha kwa ajili yake, kwa sababu Uislamu wote unataka mimi na wewe tufe tukiwa hali ya kwamba ni wasafi, tumetakasika kutokamana na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeifuata Qur'an namna inavyotakiwa na tumeifuata dini yetu hii ni ya Uislamu kiupambanuzi kadri ya vile ambavyo kwamba tumefuata, tumewezeshwa ni Allah pasipo na kutetereka katika huu ulimwengu. Ikhwata fil iman, ndugu yangu katika iman, inanipasa mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza, tuthibitikiwe katika akili zetu kwamba Allah ametuambia faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yule ambaye kwamba atatenda uovu, yule ambaye kwamba atatenda wema wake, hata ikiwa uwema ule utakuwa katika mizani haulemei ni kama nywele, basi wema kama ule utauona. Na vile vile kama utatenda ovu, na hata ikiwa ovu hilo halilemei juu ya uzani ni kama vile nywele, pia uzani huo mbele ya Allah haupotei, utauona. Au kama qal, ama kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faman thaqulat mawazinuhu, yule ambaye kwamba mizani yake itakuwa nzito, faulaika, wale ambao kwamba mizani zao zitakuwa nzito, hao humul faizun ama humul muflihun, hao ndio wale ambao kwamba watafaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman khafat mawazinu, na wale ambao kwamba zitakuwa hafifu, hazitolemea mizani zao, faulaika, watu hao, alladhina, ndio ambao kwamba khasiru anfusahum, wamepata hasara dhidi ya nafsi zao, fi jahannama khalidun, na katika moto wa jahannam huko ndo wataishi. Ndugu yangu katika imani, haya yanafaa mimi na wewe tuambiane ili tuweze kujitengeza kutoka mapema, tuweze kujitengeza wakati huu, muda uko nao, usingoje ndipo kila kitu unafanyiwa. Wewe ni mzee hujui ni asubuhi, wewe ni mzee hujui ndo ni saa 7, wewe ni mzee hujui jua limetoka wala kuna mvua. Yani hizo habari wewe huna, yani hujiwezi taabani. Hapo ndipo unataka umrudie Mungu. Mungu mrudie sasa. Mada yetu ya leo kiufupi ilikuwa tunataka kuzungumzia namna watu wanavyoikwepa Qur'an, namna watu ambavyo kwamba hawataki kufuata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda Mwenyezi Mungu alipotueleza maneno yake ndani ya surati Taha akituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, yule ambaye kwamba atayakataa maneno yangu, yule ambaye kwamba atakwenda kuikataa ama kuyakataa maamrisho ambayo kwamba yanapatikana ndani ya Qur'an. Qur'an imemwambia usifanye hivi, yeye akawa ndo yuko mstari wa mbele kufanya. Qur'an imekataza msile hiki, wao ndo wako mstari wa mbele kula. Qur'an imekataza kitu fulani msinwe, wao ndo mstari wa mbele wanakunywa. Qur'an imeeleza macho yenu muyainamishe sehemu fulani msiangalie. Imetuwekea mipaka namna anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mimi na wewe tukawa mstari wa mbele, tukawa ni wenye kufuata. Basi Allah anatuambia waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, yule ambaye kwamba atayakataa maneno yangu. Waman a'rada an dhikri ay anil huda adhakiri wadai ila ibadati, yule ambaye kwamba atampa nyongo yule anayekumbusha akampuza mkumbushaji zama anapokumbusha, ama akampuza muadhini wakati anapoita watu waende katika ibada. Allah anasema watu mfano huu, we sikia adhana lakini endelea unayoyafanya. We sikia mawaidha namna inavyokukataza Qur'an, namna hadithi zinavyokukataza, lakini ukawa ni mwenye kupuza, ima kwa kudharau anayezungumza au kwa kudharau hayo maneno yenyewe. Bali Allah anatuambia fa inna lahu ma'ishatan dhanka Watu sampuli hiyo, Allah anasema nitawasahilishia maisha ya dhiki, ay dhaiqan mastur wasafa bihi walidhalika yastawi fihi almudhakkar walmuannath. Dhiki Allah subhanahu wa ta'ala atawasahilishia maisha ya dhiki. Dhiki hapa imesimamiwa kwamba ni kwa yeyote ambaye kwamba ataikwepa, atapuza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haijalishi yeye ni mwanamume wala haijalishi ni mwanamke. Dhiki kama ile mwanadamu, zama utakapoipuza tu Qur'an, utakapopuza tu mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, lazima dhiki kama ile utaipata tu, lazima Allah atakupea dhiki tu. Hivi leo tuna mangapi? Hivi kuna magonjwa mangapi? Kuna magonjwa ya sukari, kuna magonjwa ya kensa, kuna magonjwa mbali mbali ambayo kwamba hata watu wema hawakushuhudia wala hawakupata taharufu ya vitu kama hivyo, wala hawakuwa na habari na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kwamba mimi na wewe tumeenda kudorora, kujiingiza katika vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekataa, anachukia tusifanye, lakini mimi na wewe tukavifanya waziwazi vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapendi na mimi na wewe tukadhihirika ni wenye kufanya hivi. Leo hii ni wangapi miongoni mwa Waislamu ushawahi waona hasa wanatembea barabarani na matangazo wakitangaza kuhusiana na matumizi ya mpira wa kondomu? Wako mstari wa mbele, wapo wameamua kujishoot katika videos TV, sijui wapeleke kwenye TikTok, lakini ni wadada wa Kiislamu kina Zena kina Asia wanafanya advertisement ya nguo za ndani. Haya ni mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anachukia. Hivi ni vitu ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatapendi. Sasa kwa nini tusipewe maisha ya dhiki kwa mtiririko huo wa maisha ambayo kwamba mimi na wewe tunaishi, wakati kina baba wapo, kina mama wapo, wajomba wapo, asatidhi wako, lakini kusikilizwa ndio ni vigumu kabisa. Kila mtu anataka kufuata mtindo wa maisha yake. Yeye ana ile naishi vile ninavyotaka, siishi vile mnavyotaka nyinyi mimi niishi. Haya ni matemko mabaya mno. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman a'rada an dhikri, na yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, basi ajue nitamsaidishia maisha ya dhiki. Hii ni promise ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ukimkosea atakupatia dhiki. Hivi leo ujiulizi, matajiri wangapi? Kuna watu ni matajiri, lakini cha kushangaza ni kwamba mtu huyu hali chakula cha chumvi, labda mtu huyu labda hali chakula cha sukari, mtu huyu akicheka sana apata maradhi, mtu huyu akikaa sana hupata maradhi, mtu huyu haruhusiwi kufikiria, akifikiria sana hupata maradhi. Hizi zote ni dhiki. Leo hii kila utakayemwona na kusifia na alsa, hizi zote ni dhiki. Leo hii vitoto vidogo vidogo unawasikia wana kansa, wana TB. Hizi zote ni dhiki. Mimi na wewe inatupasa turudi nyuma kutokamana na yale ambayo kwamba tumeyafikisha kikomo yanayomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi nyuma, tuzirudie nafsi zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuita ikiwa kweli tunaitaka sifa ya kuitwa sisi ni waumini. Allah anatuita akisema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, walitandhuru nafsun, kisha muziangalie nafsi zenu, mmeandaa nini kwa ajili ya kesho. Sasa ikiwa mtaziangalia nafsi zenu na nafsi zenu zikawa ziko nje katika maamrisho ya Allah, basi kuweni na pupa ya kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mkibakia pale Allah ashaweka ahadi akituambia, waman a'rada an dhikri, na yeyote atakayeupa nyongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayeupa nyongo utajo wangu, utajo nilomtuma mtume alafu akakuedhea ukaupinga. Twende tupige mfano tu mdogo kwa Ibn Nuh. Mwangalie Nabiullahi Nuh anamlingania mwanaye ya kwamba njoo, njoo uingie katika jahazi uokoke pamoja nasi, uipate nusra pamoja nasi, kwa sababu ile mvua ama yale maji yatakuja mpaka yatajaa kote. Maji yakishajaa watakaobaki watagharikika. Alisema nini kijana? Akamwambia, mimi nitapanda kwenye jabali ya asimu minni min almaa, nikipanda katika mlima ule maji ya Mungu wako hayatonifikia. Kijana anakaidi nidaa, kijana anaukataa mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa ni mtoto wa nabii. Mimi na wewe ni akina nani?
Ambao kwamba tunakatalia hivyo. Nabiullah Nuhu kisha akageuka na anambia, ya Allah, e Mola wangu, hakika mwanangu ni miongoni mwa watu wangu. Kisha Allah akamwambia, usiulize mambo ambayo kwamba hunayo ufunuo, yule si miongoni mwa watu wako. Ndugu zangu katika imani, Allah anatuambia waman a'rada an dhikri, na yule atakayeupa nyongo utaji wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika nitamsaidishia maisha ya dhiki. Na si hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala hasira zake aziishilie hapo hapo kwa kwamba atakupatia tu maisha ya dhiki na akuache hapo. Hapana, bali Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea akituambia, baada ya kukupatia maisha ya dhiki, anatuambia kutupigia mifano mingine akisema wadhuribat alaihim dhilla walmaskana, na apiga mfano Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na mabaya ambayo kwamba utayapata katika nyumba, katika maisha, madhila ambayo kwamba utayapata kutokamana na utafutaji, mabaya ya kila aina. Walau annahum qamu taurat, waliopita ndugu zetu tunaambiwa laiti kama wao wangeamua kuifuata kweli Taurat na wakaifuata kweli Injili, na laiti wao wangeamua kweli kusimama wakamwamini mtume wao na wakamwamini Mungu wao, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewapelekea ukombozi na wangepata raha ambayo kwamba wote walikuwa wanaitarajia. Ndugu zangu katika imani, Allah anasema fa inna lahu ma'ishatan dhanka, hakika nitamsailishia maisha ya dhiki. Na zaidi ya hapo Allah anaendelea akizungumza, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na nitamfufua siku ya Kiyama ile hali ya kwamba yeye ni kipofu. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema man kana fi hadhihi a'ma, yule ambaye kwamba ataishi juu ya ulimwengu huu, juu ya ardhi hii, ile hali yeye ni kipofu. Man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fi akhirati a'ma wa adallu sabila, yule ambaye kwamba ataishi juu ya mgongo wa ardhi hii ila hali yeye ni kipofu, basi tutamfufua siku ya Kiyama. Wakati akifa siku ya Kiyama tutamfufua akiwa ni kipofu hivyo hivyo, wa adallu sabila, kisha mpotea njia. Aya kama hizi ziliposomwa, ziliposhuka, Abdullah bin Ummi Maktum alimjia Mtume huku akilia, akamwambia, ya Rasulullah, mie niliridhia kwamba niishi nikiwa kipofu kwa kutoona zinata dunia, mapambo yaliyoko, fitna za macho, nikajua nimeepukana nazo. Kumbe maneno haya bado yatanifuata mpaka kule akhira. Allah subhanahu wa ta'ala ndipo akaileta kueleza kupitia kwa Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, akamweleza si upofu huu, si upofu huu, bali ni upofu wa mioyo, na mimi na wewe ni vipofu wa mioyo. Macho tunayo hatuioni haki tukaifuata haki, masikio tunayo hatusikii haki ikaturidhisha hiyo haki, mikono tunayo hatuibebei haki, mioyo tunayo hatuweki vya haki, akili tunazo hazipambanui haki kwamba ni haki. Sasa je, kwa nini Allah asitupe maisha ya dhiki? Kisha anaahidi akisema, wanahshuruhu yauma alqiyamati a'ma, na nitawafufua watu hao siku ya Kiyama ili hali wao ni vipofu. Vipofu wa nini? Vipofu wa mioyo na vipofu vile vile wa macho, kama vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza kwamba watu hawa watafufuliwa wakiwa vipofu. Waqala ama qala, mtu huyo atafufuliwa kipofu kwa kutofuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukwepa maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, mwanadamu atasema siku hiyo, lima hashartani a'ma waqad kuntu basira, Allah, mbona umenifufua kipofu leo hii katika uwanja huu wa matatizo? Mbona umenifufua ila hali ya kwamba mimi ni kipofu? Waqad kuntu basira, ila hali mimi ulimwenguni nilikiona. Mbona ya Allah umenifufua leo mimi kipofu wakati duniani nilikiona? Qal, Allah subhanahu wa ta'ala atamjibu. Angalia majibizano ya zile tabia zetu tulizo nazo, alafu tujiandae na majibu ya Allah kama tutaweza kuvumilia. Qala, Allah atasema kadhalik, hivyo hivyo, kadhalika faalta, hivyo ndivyo ulifanya. Kadhalika atatka ayatuna, hivi hivi ndivyo zilikujilia aya zetu, dalili zetu, kwamba jambo fulani usifanye ukando huku mstari wa mbele unafanya jambo fulani, ni mpaka huu baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ukavuka hivyo hivi.
Kitu kadha na kitu kadha huruhusiwi, wewe ukataka kujua kwa nini siruhusiwi. Kadhalika atatka ayatuna, hivyo hivyo ndivyo ambavyo kwamba zilikuwa zikikujilia aya zetu, fanasitaha, ulizipuza. Zilikuja dalili zetu, maamrisho yetu, ukawa ni mwenye kukengeuka, wewe ukawa ni mwenye kupuza. Wakadhalika, basi hivyo hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia wakadhalika alyawma tusa, na leo nasi hapa tumekusahau. Leo hapa katika uwanja wa Kiyama tumekusahau, katika nyanja za kheri haupo, nyanja zako ni za motoni. Ndugu yangu katika imani, hili jibu hili la Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ninayezungumza na ndugu yangu unayesikiliza, je, upo tayari nalo vipi? Kwa kuziruka amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kukataa maamrisho yake, kwa kukataa kila lile ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tulifanye. Allah bado anaendelea anasema, wakadhalika najzi man asraf, na hivi ndivyo ambavyo kwamba tutawalipa wale ambao kwamba walijilimbikizia makosa, wale ambao kwamba walifanya israfu ya madhambi. Yeye hakuna dhambi isipokuwa hilo yeye amefanya. Yeye alikuwa mpaka anatoa madhambi, watu wanachukua mfano kutoka kwake. Yeye anatoa madhambi mpaka Ibilisi mwenyewe anamwonea uwivu. Yeye anafanya vitu ambavyo kwamba hata Ibilisi hakufanya. Allah anasema wakadhalika, na hivi huku kuwasahau leo katika uwanja huu, huku kukosa amani katika uwanja huu wa Kiyama. Wakadhalika najizi, na hivi ndivyo tunawalipa man asraf, wale ambao kwamba wamefanya israfu ya madhambi mengi. Walam yu'minu biayati rabbi, walifanya israfu ya madhambi na wao hawakuamini kabisa kutokamana na dalili za Mola wao na aya za Mola wao, hawakutaka kufuata chochote kutokamana na maamrisho ya Mola wao. Bal kadhabuha wa khalafaha, bali walikuwa mstari wa mbele kukadhibisha na kuwa kinyume. Wal adhabu al-akhira, na adhabu ya akhira leo hii ashaddu wa abqa. Wal adhabu al-akhira, na adhaba ya akhira ashad ni kali, wa abqa, tena ni yenye kubaki. Ndugu yangu katika imani, wapenzi katika imani, hivi ndivyo ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala, kama tukimkosea vile ambavyo kwamba tunamkosea yeye, ataenda kutupatia hivi hivi. Hakuna ndugu yangu aliyepanda ngano kisha akaja akavuna mahindi, wala hakuna alopanda chumvi kisha akaenda akavuna mchele. Haya unayoyafanya ndiyo ambayo kwamba utaenda kuhesabiwa nayo. Haya unayoyafanya ndiyo ambayo kwamba utakwenda kuyaona. Haya unayoyaongea ndiyo ambayo kwamba yanajaza kitabu chako. Ima unazungumza kheri au ima unazungumza shari, ima unafitini, ima unajenga, ima chenye unakifanya ni mambo yanayomridhia Allah au yasomridhia Allah. Wa inna alaikum lahafidhin, tambueni ya kwamba mnahifadhi, mnao maaskari nyinyi, mnao walinzi kiraman katibin, wanaoandikieni yale mnayoyafanya. Ya'lamuna ma taf'alun, malaika hawa wanajua kila step ambayo kwamba mwanadamu unaichukua, kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolifikiria, kila kitu kutoka kwako wao wanajua na wanawasilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lidha wa man a'rada an dhikri, yule ambaye kwamba ataupa nyongo utajo wangu, Allah keshatangaza jambo kama hili, ameitoa ilani hii akizungumza ya kwamba waman a'rada an dhikri, yule atakayeupa nyongo utajo wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, nitamsaidishia maisha ya dhiki hapa ulimwenguni na akhira akija pia nitamwadhibu. An Abi Umar radhiyallahu anhuma, imetokamana na kijana wa Umar radhiya Allah imwangame, ani Nabii sallallahu alayhi wasallam asema, imetokana na Mtume rehma na amani zimfikie Mtume asema, akthiru salata ala nabiyikum kula yawm aljumaa. Moja miongoni mwa amri hizi asema, zidisheni kumwombea na kumswalia mtume wenu kwa wingi katika siku ya Ijumaa. Bwana Mtume akasema, yeye Bwana Mtume anawaambia maswahaba, zidisheni, fanyeni wingi kumswalia mtume wenu katika siku ya Ijumaa. Akasema, fa inni, hakika yangu mimi hizo swala zenu zamani mnaponiswalia, ushhiduha minkum fi kulli yawm aljumaa, Swala zenu nazishuhudia, naziona katika kila siku ya Ijumaa. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, qala ahadun, amesema vile vile Mtume, qala ahadun la yusalla alayya, mmoja wenu hatoniswalia mie, illa aradtu ala salatahu hina yafrahu minha, isipokuwa hunijia ama huletewa mie zile swala ambazo kwamba ameniombea, huletewa yale maombi anayoniombea, hiyo swala ambayo kwamba ameniombea mimi huletewa nikaiona. Ndugu yangu katika iman, miongoni mwa maamrisho ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka mimi na wewe tuyafuatilie, kwanza ni kutovunja amri zake, vile vile ni kutoupa nyongo utaji wake. Tunahimizwa mno kwamba tuisome Qur'an na tuiangalie kiundani Qur'an, nini inataka na nini haitaki, ili mimi na wewe tuweze kwenda kubahatika siku ile. Twende tukabahatike miongoni mwa wale watu ambao kwamba watapewa macho wawe wanaona siku ya Kiyama, kwani kwa kutofanya hivyo ni kujitafutia upofu wa siku ya Kiyama. Wa riwaya an Nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutokamana na riwaya ambayo kwamba imetoka kwa Mtume, rehma na amani zifikie, hakika yeye Mtume amesema, man qaraa alquran, yule atakayeisoma Quran, kitabu ambacho kwamba mimi na wewe tumekipuza kabisa, siku ya Kiyama Bwana Mtume rehma na amani zifikie atakuja na ataisoma Surat Al-Furqan aya namba 30, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu baada mie kuondoka, takhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameihama Qur'an, Qur'ani wameigura, Qur'an hawaifuati, Qur'an hawaizingatii. Hizo zama ambazo kwamba zinakuwa zinatolewa mashtaka ni zama zangu mimi na wewe leo hii. Leo hii kila tukikaa tunafikiria namna ya kupata vipodozi, namna ya urembo. Kina mama au kina dada wanafikiria namna gani, vipi watakuwa warembo, na kina baba wanafikiria ni kitu gani na gani ili wakitumia watakuwa wako juu ya stimu kabisa. Wengine wanatafuta vipi watakuwa na pesa, wengine wanatafuta vipi watakuwa na mapato, wengine wanafikiria vipi wao watakuwa wanaishi wakiwa wamelewa. Wale wanafikiria haya, hawa wanafikiria haya, kila watu wanabuni vitu vyao, wakati Qur'ani tumeiachilia mbali, hatuisomi wala hatuifuatilii namna inavyotaka. Kila mtu yuenda vile anavyotaka. Unapomuuliza na kwambia maisha yenyewe ni mafupi, acha nile raha. Katika riwaya Bwana Mtume anatuambia, man qaraa alquran wa huwa fi salat, yule atakayeisoma Qur'an na ila hali yeye yu katika swala, yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an na wakati anaisoma hiyo Qur'an yeye yuko katika swala, kana lahu bikulli hurfun mi'atin hasana, analipwa mtu huyo katika kila herufi. Yule atakayeisoma Qur'an na wakati anaisoma hiyo Qur'an iwe anaisoma akiwa ndani ya swala, basi wakati anasoma hiyo Qur'an kila herufi moja analipwa mema 100. Leo hii mimi na wewe tukiswali, uko tayari usome inna a'taina ili mbio mbio uondoke. Basi hulipwa mtu huyo kwa fadhila ya Qur'an, kwa fadhila ya kufuata mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala, analipwa kila herufi mema 100. Waman qaraa al-Qur'an fi ghairi salat, na yule ambaye kwamba ataisoma Qur'an akiwa hayupo katika swala hii, hayupo katika swala, wa fi ghairi salati, na akiwa hayupo katika swala, ala wudhu, na ila hali yeye ako na udhu, hayupo katika swala na ana udhu, falahu bikulli hurfu 25 sana ama sanatan, ulipwa mtu huyo yule anaisoma Qur'an ana udhu, ana udhu wake akawa anaisoma Qur'ani na anavyoisoma hayupo katika swala, basi ulipwa katika kila herufi mema 25. Wa man qaraa Qur'an, na yule atakayesoma Qur'an ala ghairi alwudhu, ila hali yeye hana udhu, yuatembea hana udhu, yuaisoma Qur'ani hana udhu yeye, falahu 10 hasanati, mtu huyu ulipwa kila herufi mema 10, kila herufi mema 10. Ndugu yangu katika imani, tunayo mengi ambayo kwamba yatatukurubisha katika utajo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba tunaifuatafuata dunia na kuyafuata matamanio ya nafsi zetu, na ndiposa pale tunakwenda kupotea msimamo wetu wote ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa amma alladhina kafaru, ama wale ambao kwamba watakufuru, watakataa, watapinga. Wa amma alladhina kafaru, na wale ambao kwamba watakufuru, wakadhabu biayatina, kisha wakakadhibisha kutokamana na dalili zetu, uwepo wetu na aya zetu, wakakadhibisha kila atakaloambiwa yeye hukataa. Wakadhabu biayatina, akakadhibisha akasema kwamba yote ni urongo, mazua tu, yote haya mnatuletea tu. Waliqai al-akhirah, pia akakataa kutokamana na kwamba akhira ipo, makutano ya akhira yeye akayakataa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia faulaika fil adhabi muhdharun, watu hao wako katika adhaba, adhaba ambayo kwamba ipo wazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hao wataipata. Wale watu ambao kwamba wameenda kujipeleka katika maasia mpaka maasia yale yakawa yamewasaulisha kila kitu. Allah anasema hata nasu dhikra, mpaka wakawa ni wenye kusahau utaji wa Allah, kwa sababu mwanadamu moyo wako ni sawa na kitabu cheupe. Kila ukifanya dhambi moyo ule uingia kidoa ama uingia doti, kila ukifanya dhambi moyo ule uingia doti, mpaka ikawa moyo ule wote umepakaa kutokamana na vidoti doti vile vyeusi. Basi ikifikia hapa mwanadamu hasikii lolote, yeye atakuwa chochote kile anachojisikia ni hivyo hivyo tu, anafanya lile analolitaka. Ni nini? Moyo umepotea kabisa. Wanafanya madhambi mpaka wanasahau utajo wa Mwenyezi Mungu, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia atiu llaha wa atiu rasula, mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume wake, hapo ndipo mtafaulu. Na kama itakuwa miongoni mwa hizo njia ambazo kwamba hamzijui vipi mtamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala na vipi mtamtii mtume wake, pia tukafunzwa tukaambiwa fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wanawazuoni. In kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyie hamjui waulizeni wanawazuoni, msifanye vitu tu kwamba eti muwe mmefanya. Waqila, na vile vile imesemekana waqila an dhikri bil lisan, na alafu uwe ni mwenye kukumbusha kutokamana na ulimi, kama qala Allahu ta'ala, na uwe mwenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ulimi wako, kama qala Allahu ta'ala, kama aliposema Mwenyezi Mungu aliotukuka, idhkuru llaha dhikran kathira, mtaje Mwenyezi Mungu utaje uliokuwa mwingi. Haya yote mimi na wewe tunayakwepa kwepa. Haya ya kumtaja Mungu tunakwepa, kuisoma Qur'ani tunakwepa, kukaa pamoja na hao wanawazuoni tunakwepa, kuitafakari akhira tunakwepa, kila kitu ambacho kwamba Qur'ani imeongea. Leo hii mimi na wewe kila tukiangalia tunajipata tuko nje ya mstari kama ule. Allah subhanahu wa ta'ala pia anatuita akituambia fasau ila dhikrillah, ama kimbilieni, nendeni, enendeni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii kunaadhiniwa, utapata mtu anafuata shughuli zake, kwanza hata hajui huku kunaadhiniwa, kule anaingia mlango wa baa, huku kunaadhiniwa, kule ndo mwanzo anakwenda mlango wa loji, huku kunaadhiniwa ndo mwanzo watu wanacheza kadi. Yani tuko tofauti na amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati Allah anatuambia nendeni katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi ta'ala, na maneno yake Mwenyezi Mungu muda aliposema rijalun la tulhihim tijaratun wala bayu an dhikrillah, kuna watu walotangulia hao haikuwashughulisha wao uzanunua yao muda wanaposikia mnadi Allah subhanahu wa ta'ala amenadiwa, wakati wanaposikia kumeadhiniwa, mambo yao yote hukatika pale, basi wakawa kwanza hawana raha mpaka waende katika utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu ambayo kwamba wanatakana wende. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia waman yafalu dhalika, na atakayefanya hivyo kule kukimbilia katika utajo wa Mwenyezi Mungu, waman yafalu dhalika, yule ambaye kwamba atakumbuka kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kufanya hivyo basi mtu huyo atakuwa ameisaidia nafsi yake.
Wakadhalika yaqulu Allahu ta'ala, na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, zisiwashughulisheni nyie mali zenu watoto wenu zama linapokuja swala la kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema, waman yafalu dhalika, na atakayefanya hivyo, faulaika humul khasirun, hao waje wanafanya hivyo, miongoni mwa hao ndio watu ambao kwamba wamepata hasara. Mimi na wewe ndugu yangu katika imani, tujirudishe haki ya kujirudisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hasa tukizingatia kwamba ubora wa zaidi wa yote ni kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyotaka. Wakadha qala nabii sallallahu alaihi wasallam, na kutokamana na hilo bwana Mtume rehma na amani zifikie mtume asema, afdalul ibada ibadati ummati, bora ya ibada kutokamana na umma wangu, qira'at alquran, ni kuisoma Quran. Bora kutokamana na ibada, miongoni mwa ibada ambazo kwamba wazifanye umma wangu ni kuisoma Quran na kuifuatilia Quran namna inavyotaka Quran, na kuifuatilia Quran kutokamana na yale iliyokataza uweze kujiepusha nayo Quran, yale ambayo kwamba Quran imekataza. Ndugu yangu katika iman, katika kikao chetu hiki mengi ya kuzungumzwa kutokamana na yale ambayo kwamba mimi na wewe tunayakwepa kwepa, basi ni mengi mno, ila pale ambapo kwamba pamebaki, mimi na wewe tujilazimishe tuweze kutoka katika sehemu ambazo kwamba nafsi zetu kule zimekwama. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na tuepushe na kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atuonyeshe haki kwamba jambo zuri tuweze kuifuata haki, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya tuweze kuliepuka batili. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu. Yanifai mimi niliyazungumza na wewe uliyasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.